Awesu ni mchezaji mzuri na kwa bahati mimi hujui Awesu nimecheza naye mpira Arusha pale.
Mm.
Ujue Awesu ni mzaliwa wa Zanzibar eh?
Kumbe nao ulikuwa una nani? Unasakata kabumbu eh?
Ah, mimi mtu hatari kabisa zamani miaka hiyo mimi nilikuwa mshambuliaji mzuri kabisa miaka hiyo mambo yakaenda tofauti sasa nikaona bora aje kuchambua.
Zamani ulikuwa gawinga, ulikuwa nani? We. Ila tu nyota zikae nani? Okay.
Awesu mimi nimeanza kumjua 2016 Arusha pale kulikuwa na timu moja inaitwa Madini.
Mhm.
By the way ile timu ilikuja ikapotea 2021 ndio ilikuwa msimu wake wa mwisho, ilipoteaga kabisa Madini FC. Na ilipoteaga kabisa baada ya kuundwa timu ilikuwa inaitwa Arusha United.
Okay.
Ambao sasa ile timu baadaye ilikuja kubadilishwa badilishwa, sijui ikawaje ikawaje, ndio baadaye ikaitwa Gwambina. Ile timu ilivyoanzishwaga ile ndio ilisababishaga Madini ikasambaratika ikapotea. Sasa wakati na 2016 ndo najua naye mimi namuona wakati ndo ametoka Zanzibar anacheza Madini FC. Sasa Madini FC wakati ule kwa bahati sikufanikiwa sasa kuja kucheza ile timu ikiwa sasa imeshakuwa register, kwa maana wachezaji ambao walisajiliwa sasa kucheza kwenye ule msimu wa 2016 17 sikufanikiwa kwa sababu pia nilikuwa na mambo mengine nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ile kapele yeye akaingia kwenye kikosi. Ndo wanakuja kucheza na Simba mwaka 2017 kwenye kombe la FA.
Mhm.
Mechi ambayo ilipigwa pale Arusha. Unajua pale Hans Poppe alimkubali sana Awesu Awesu. Na by the way Simba pia alijaribu kutaka kumsajili kipindi kile kile cha 2017. Lakini ikaonekana kuna namna fulani wakashindwa kutaka kwa yani tuseme yani wakati ule ndo Simba nayo kwenye piki unajua. Kwa hiyo wakaona kama tunamchukua tu hawezi kucheza, umeona. Kwa hiyo wakaachana naye. Ndo baadaye ametoka pale akacheza timu kadha wa kadha, sio Kagera Sugar wapi, baadaye KMC, akaenda Azam na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye mpira wa Tanzania kahudumu muda mrefu. Yaani maana tangu 2016 hiyo anacheza Madini, akaja ile 17 ambao nadhani 2017 ndio kwa msimu wake wa mwisho akiwa na Madini. Akatoka pale akaenda kwenye timu zote mpaka anafika sasa tupige mahesabu kuanzia 2016
Miaka 10.
Miaka 9,
mpaka leo miaka mingapi?
10.
10.
Ni miaka 10 eh?
Mm.
Sio?
Almost.
Almost miaka 9 10, si ndio? Sasa miaka 10 anacheza kwenye mpira wa Tanzania. Sasa ukiwa unacheza kwenye mpira wa Tanzania kwa miaka 10 na ugumu wa mpira wa Tanzania, ni ngumu kuja Simba ufanye vizuri. Ni ngumu. Umeshatumia energy kubwa sana huko nyuma, ambapo sasa hivi ile energy huwezi kuitumia tena kwa sababu tayari kuna vitu vingi unapaswa kufanya ambavyo.